Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana pia taarifa zote ambazo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady mwenyewe, vile vile Mange Kimambi. Team Zari hapa baada ya kumwona bosi wao au Zari the Boss Lady akiwa kule Dubai na anaonekana ana mabegi OG ya LV, wamekuja hapa kutia neno na wakimtukana Mange Kimambi, Team Zari wakisema kwamba yeye huwa anajifanya anajua sana maisha ya Zari. Huwa anasema sana, anamsema Zari, Zari hana hiki, Zari ni maskini, Zari ana fake maisha. Sasa Zari ameamua kuwaonyeshia kwamba anaweza kununua mikoba kama ya Mange Kimambi kama 9 hivi, kwa sababu zile kwa mfano begi ni kubwa sana, maana yake hata bei yake mimi naamini itakuwa ni kubwa kama ni OG kweli, tofauti na zile mikoba ambazo wanabeba zile handbag zinakuwa na zinaweza kuwa bei yake haiwezi kufika kwenye hilo begi la LV la mwanadada Zari the Boss Lady ambayo kaonekana yupo nalo. Sasa timu Zari wenyewe wamekuja kuposti video ambayo tumeweza kuletea by the way, itabidi nikuwekee tena uiangalie, alafu tuje tuone walisema nini kuhusiana na hiyo videos.
It's a thing. Huge ass suitcase.
Kama utaangalia video hapa, wakaja kusema kwamba huyu akaja kusema kwamba timu Zari mmoja akasema kwamba kuna mtu anaumia huko, kuna mtu anaumia huko baada ya Zari the Boss Lady kuonekana akiwa Dubai. Kina Mange Kimambi wataumia baada ya kumuona Zari anachukua begi kubwa kama hilo, afu ni LV, afu OG kabisa. Wanasema kwamba kuna mtu anaumia huko. Wanasema kwamba bado huyo kibibi cha Marekani atalia sana. Bado huyo kibibi cha Marekani kitaumia sana. Kila siku kumsema Zari tena beba pochi feki na washamba wataamini. Kinachomuuma Kigagura, Zari hasubiri vya wanaume vibabu kama vya kwake ili kuweza kununua vitu vya gharama kama hivi. Zari anapambana yeye mwenyewe kuweza kupata pesa yake. Kwa hiyo Mange Kimambi pole sana. Waweza kwamba kashazimia huko mara mbili Mange Kimambi kwa sasa hivi hana raha kabisa baada ya kuona hii video ya Zari the Boss Lady akiwa na begi kama hilo alafu OG kabisa. Waweza kwamba hajaamka aseme ni feki au kwao ni saa ngapi sasa hivi? Ya Siva atakuwa ameshaamka kitambo sana. Kwa hiyo kama akiakuta mnamtukana Mange Kimambi lazima atapita na nyie. Wasa kwamba mlija wa juisi Marekani leo inatiririka damu huko aliko sasa hivi, analia, anaumia. Mama T enjoy kabisa, sisi tunakupenda na tunakuombea mafanikio na baraka tele. Wasa kwamba oho, kumekucha, Zari na mabegi yake feki. Oh, tulimwandama siku hizi apigi tena picha nayo, alikoma wastage of words. Jamani, chuki zitawaua bure. Asema komeshwa kabisa na umenyoshwa. Zari ameonyesha kwamba yeye huwa sio mtu wa kubahatisha. Alafu wale waliokuwa wakimwandama kwa comment zenu za kipuuzi, sasa angalieni sasa amechukua begi kubwa tena OG kabisa. Sema wapuzi nyie, hasa hasa huyo timu nyonyaniza wa mababu wa Marekani kila siku ni kumwandama Zari the Boss Lady. At least sasa hivi at least sasa Madam Boss Z ameonyesha kwamba yeye ni tofauti na nyie. Mkeka kutulia kabisa. Nyie hamna hata mabegi ya kurisi, lakini kila siku kumwandama Zari the Boss Lady. Hao ni mashabiki wa Zari the Boss Lady wakiendelea kumnanga mwanadada Mange Kimambi kwa sababu ndo mwanamke pekee huwa anakaa kumwandama kwamba Zari mara nyingi vitu vyake ni feki. Diamond alinunua Rolls Royce, akaja akasema kwamba na mimi simlaumu Diamond kwa kuchukua gari hiyo feki kwa sababu mshauri wake ni Zari the Boss Lady ambaye yeye ni master of fake, yani yeye ndio mtaalamu wa kununua vitu feki. Sasa timu Zari wanaona wakiona Zari amefanya kitu fulani ambacho ni kitu bora, wanamwataki Mange Kimambi kwa sababu yeye pia huwa anapenda kumwataki Zari the Boss Lady. Wasa kwamba The Nation yeye wanasubiri waje kusema ni fake tena. Mimi nawaambia, wanasema kwamba I'm watching her from here at hotels or with sponsors Governor Mgua. Wanasema kwamba Mange ni mpuuzi sana, photoshoot. Hao tunaandika matusi hapo na kwa sio poa. Nasema kabisa atatupostia kale kabegi kake kakudangia, kabegi kenyewe kadogo, amwangalie Zari na ige maisha yake, aache chuki za kipumbavu zisizokuwa na maana. Wanasema kwamba ni wengi sana ambao wanamchukia Zari the Boss Lady, lakini mimi naamini kabisa hawataweza hata siku moja. Trust me, Zari kabarikiwa, Zari ni mbarikiwa. Hata wafanye nini, hata waungane, Hawataweza kumshusha Zari the Boss Lady kwa sababu Mwenyezi Mungu kashaweka tiki kwa upande wake. Wanasema kwamba atakuja kusema huko pia wanauza feki. Wanasema kwamba kuna mtu anasema eti ni feki. Yaani jamani, mimi namhurumia sana Mange Kimambi, anaishi kwa shida, kazi kumfuatilia Zari the Boss Lady, mtu ambaye kamzidi kila kitu. Kwamba Zari anafuatiliwa na Mange Kimambi wakati Mange Kimambi kazidiwa na kila kitu na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady anasema kwamba yeye kubishana na Mange Kimambi hadi one day Mange Kimambi naye aposti hata sehemu kwamba hapa ndo kwangu, hii ndo nyumba yangu, au amejenga kwao, hapo yeye ataanza kubishana. Lakini sasa hivi kwa sababu ni mtu ambaye hana kitu chochote, hana pesa za kwanza na kubishana na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo Zari hawezi kupambana na mtu wa namna hiyo. Basi kwamba naona kama haka wiki kote katakuwa karefu sana kwa baadhi ya watu, kwa sababu wanaomchukia Zari ni wengi, alafu Zari kila siku anazidi kufanya vitu vikubwa na vizuri zaidi. Kwa hiyo hii wiki kwa upande mwingine kwa watu haters wa Zari itakuwa ni ndefu sana. Na hapa pole kwa sababu Zari hachuji. Kwa sababu kwamba Queen ni wa moto sana Zari, endelea kuwanyosha mama. Wewe ni zaidi yao. Hata wakuseme nini hutochuka hata siku moja. Mungu akupe zaidi ya hapo. Kwa sababu kwamba our queen Zari the Boss Lady, original stuff, no fake detail here. Wanasema kwamba acha wewe, acha waumie, acha wateseke, sisi yetu macho watateseka mno, na hakuna kuwasaidia, wataongea sana na sisi hatuwasikilizi, wako busy na mambo yao. Timu Zari wanajikubali sana kiukweli, wanajikubali sana. Hakuna mtu Timu Zari ambaye ni mnyonge kinapokuja kwenye swala la Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady beautiful lady, mwanamke mrembo afu mwenye pesa zake. Yes, talking about level up, ndo Zari the Boss Lady huyo, anaonyesha ni kiasi gani yuko vizuri kwa kila idara. Wanasema kwamba super loving picture Zari huyu akapendeza. Wanasema kwamba Zari Nation, kwani Zari yuko wapi hapo? Mimi sijaelewa jamani, kwa sababu naona tu mapicha na mavideos lakini sijaelewa yuko sehemu gani. Zari yupo alienda Dubai. Timu Zari aliweza kuelezea toka asubuhi wadai kwamba ameenda Dubai kwa ajili ya mishemishe zake huko zingine ambazo sisi hatuzijui, ndo kaenda kule. Kwa hiyo hapa shabiki anauliza kwamba kaenda wapi, yuko Dubai. Wanasema kwamba much love Zari the Boss Lady, tunakupenda hivyo hivyo, hata kama kuseme nini wakuchukie, lakini sisi upendo wetu uko pale pale. Wanasema kwamba oh my God, Zari utaniua mimi, nakupenda sana kiukweli. Hata na mimi nimekubali, laiti ningekuwa mwanaume basi ningekutunza. Ungemtunza nini? Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Zari Nation baada ya kuposti ile video ambayo ikionyesha Zari anafunga begi lake kubwa na kusema kwamba kuna watu watateseka wiki hii, kuna watu wataumia sana, kuna watu watanuna sana kwa sababu Zari anafanya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi yao. Wewe una maoni gani? Dondosha comment kwa sababu tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.